Nyuso zao zilivyozeeka. Watoto nyuso zimezeeka, mashabiki wa Yanga. Mbona mnashindwa kuwapa pole? Acheni nyinyi, hiyo roho sio nzuri.
Hivi zimezeeka nyuso zao?
Mashabiki wa Yanga, wapeni pole.
Acha mambo yako bwana. Kweli?
Unaona ule ule.
Mbona wanasema wao shida yao ni tarehe 3 wala sio jana.
Shida tarehe 3 wapi? Hujamsikia msemaji wao anakuambia ile kombe kwa alitaka. Sio shida yao tarehe 3. Wamekamatika vibaya.
Nimeona ka Google pale kaandika, je, mapinduzi, amini muungano inatambulika na FIFA?
Waambie waendelee kuongea maneno. Ile ni muungano ule. Sasa waendelee kulegeza mdomo waone. Unaishika jamhuri. Mimi nilikuwa naona unaishika jamhuri. Wewe endelee kudhihaki hivyo hivyo waone, wanaambia umejenga sehemu sio sahihi. Yule mauli sana anafanya biashara ule.
Kabla ya kuja hapo.
Wewe mwache aendelee kulegeza mdomo, aseme tu ili sina nini, ule ni muungano. Ataambiwa kodi analipa, maana atafanya afuatiliwe kuangalia kodi analipa kifasaha. Alegeze mdomo tu.
Haya tunakuja hapo.
Ndio.
Tuambie kwanza leo hapa kunani mpaka tumekukuta.
Kwanza ndugu zanguni, wana michezo wenzangu, vijana wenzangu ambao mnajua namna gani mchezo au michezo mbalimbali, football, netball, michezo kwa ujumla inaleta faida na furaha katika jamii zetu, lakini huwezi kupata faida na furaha kama maokoto upati. Uongo kweli? Kwenye furaha ukiona mtu anafurahi maana yake kuna hela. Sasa leo rasmi niwaambie Watanzania na Afrika Mashariki kokote duniani, Vunja Bei amedhamiria kututoa kimasomaso sisi watu maskini, kwa sababu furaha yetu ni football, furaha yetu ni michezo mbalimbali. Basi kupitia michezo hiyo tunafurahi, lakini huku tunaokota. Ndio maana akaja na Vunja Bei Bet, na kodi ya ushindi ni www.vunjabeibet.co.tz. Hiyo ukiishika kichwani mwako, kwa pamoja tuseme
W W
www.vunjabeibet.co.tz. Hiyo ndio kodi ya ushindi. Ukiweza kuishika hiyo, wanasema the home of too much money. Kwa nini amesema the home of too much money? Ndio nyumbani kwa watu ambao mtakuwa na hela nyingi. Moja alichokizingatia, hakuna beti yoyote unaweza ukashinda na ukakesha out hapo hapo. Hakuna. Nimeangalia Tanzania, nimeangalia Afrika Mashariki. Vunja Bei Bet ndio beti ya kwanza. Unaposhinda, yani mkeka wako umetiki, una cash out within a minute. Hapo hapo una cash out na mzigo unatoka. Huwezi kuambiwa sijui mtandao una load, mtandao uko busy. Kachukua system ya Italy. Waitaliano ndo wanaongoza kwa kamari duniani. Waitaliano ndo wanaongoza kwa kamari duniani. Amechukua mfumo wa kule, system ya kule, kaleta hapa. Hakuna mtu anayemweza. Kwa hiyo nikwambie tu, ni mtu ambaye amekuja kufanya mapinduzi kwenye upande wa betting. Na ni msije mkasita. Huku ndo mikeka ipo. Odds zimesimama zamana, lakini ndo tunakwenda kummaliza. Yani ukitaka kumfilisi Vunja Bei Bet, njoo Fred, njoo kwenye Vunja Bei Bet.
Kwa hiyo mwanao afilisiwe.
Kaweka hela, afilisiwe tu. Mtu ana hela nyingi kama nini? Kutoa toi, anatoa kidogo kidogo. Huu ndio muda wa kumfilisi, maduka yote yafunge yani. Na mimi natafuta watu wangu watano nifungue group. Kazi yao wananitandikia mikeka tu. Unajua kuna watu wataalamu. Anakwambia hapa, yani anajua huyu mpe huyu. GG. Twende hapa. Yani natafuta watu wangu watano nawalipa kila wiki 500,000. Kazi yao kunitandikia mikeka tu.
Mwanzo ulikuwa kwa msanii mkubwa, sasa upo hapa.
Yes.
Ni kwa sababu ni mwanao ama mpunga?
Hapana, mimi naishi kwa brand, makubaliano, taasisi. Hii Mwijaku nilidubwasha taasisi. Kwa hiyo unapoleta proposal yako mimi nakupa demand zangu. Demand zangu ni zipi nifanye kazi na wewe? Vunja Bei amekuja na Vunja Bei Bet. Nikamwambia cha kwanza nataka gari ya milioni 70. Mkataba wangu ndio tuzungumze. Ameniambia gari ipo kwenye maji nakuja. Sawa, nikasaini, nikanipa document, nimekaa nazo. Cha pili, na sitaki kufanya kazi na mfumo ambao Watanzania wenzangu, maskini wenzangu wanaanza kulalamika pesa hazitoki. Unaposti tangazo chini kwenye comment, hela zetu hazitoki, mnatuibia, mnatuzungusha, tukishinda mnatuita mpande wa pili. Nikasema sitaki. Tukubaliane, mtu akishinda kwenye cash out anapata mzigo wake. Akaniambia sawa, mfumo huu hapa. Nikamwambia mpigie Muitali, kampigia Muitali, akaniambia ukiona tumestaki kwenye cash out nipigie simu najiua.
DC Mwijaku, mimi nina swali kwamba pengine labda kwenye soko la betting nchini Tanzania, Vunja Bei ameona hombwe gani mpaka ameamua kuja na hii?
Kaona betting zote zilizopo hapa haziko tayari kumfanya Mtanzania wa chini kuinuka. Una bet, unaweka mikeka mechi 10. Unashinda mechi 3. Unatoboa hela kuitoa baada ya wiki moja. Wewe utakosa kufa maskini. Lakini Vunja Bei unaweka zako mechi zako 10. Unatoboa mechi zako 5, una cash out hapo hapo, unapata hasira unazirudisha tena kule. Kwa hiyo kaja kaona kuna gap wa vijana hawezi kuvimba mtaani. Kuna mtu sitaki kumtaja, Yuko Mburahati amecash out milioni 1, milioni 3 na laki 4, anahangaika kucash out hii wiki ya pili.
Kwa hiyo sasa hivi vijana wategemee miamala ya kutosha na sasampa za kutosha kupitia Vunja Bei Beti.
Anasema swadakta na mabonus huko hatari. Yaani huku na mabonus hatari. Huku nyika ile mkawakula tu, msikufiche. Alafu sasa nilichokipenda, game inaweza kaendelea kama game ya jana dakika 120, una option ya kufanya maamuzi pale kuchange. Una option. Yaani mzigo upo live, una option ya kufanya mabadiliko. Utapata wapi? Zile Vunja Bei Bet. The only place to be. Vunja Bei Bet. Amekuja kutuokoa sisi maskini. Tumekuja kuokolewa na Vunja Bei Bet.
Kama ingekuwa wewe jana ungepiga option gani dakika 120 ile mechi?
Dakika sasa mimi sikuwa tayari nishajua Simba anashinda. Simba anashinda. Na ile ndio hodi, ile ni hodi ya tarehe 3. Sasa naomba kupitia nyinyi waandishi wa habari. Kupitia nyinyi waandishi wa habari, tarehe 3 Yanga akifanikiwa kumfunga Simba,
Twende taratibu hapo,
naweka ahadi tarehe 3 mwezi wa 5
Ndio. Pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Isamunyo Muyo pale itakayoitwa Munyo ila Munyo,
Haya.
endapo Dar es Salaam Young African
Sema umepiga kwenye slang yani.
na wanapenda hivyo wenyewe watamkwe vizuri.
Young Africa.
Young African akifanikiwa kumfunga Simba, akifanikiwa kumfunga,
Simba.
nitaomba mashabiki wa Yanga 100 au mashabiki wa Yanga 50 waje Mburahati wanipige bakora. Kila mmoja atanipiga fimbo moja.
Yaani upigwe fimbo 100.
Yes, kila mmoja atakuja na fimbo moja ananipiga. Mburahati, shimo la mbwa, nitakaa pale nikiwa wa mnyama.
Shimo ukiwa
La mbwa wa mnyama.
unatia kupiga fimbo wakuchape,
Wanipige, nisikilize. Sio kwa Chama yule anavyonyumbulika. Chama utafikiria miaka 16 ananyumbulika kama kambale, ukimshika anateleza chini. Yule mshenzi mpumbavu yule mtoto yule. Sasa hivyo anajilaumu, nasikia wameanza kukaa vikao. Nani alisema Chama aachwe?
Au ndio wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Nani? Sio kuongeza she. Saizi anatafuta mtu wa kupewa kesi. Nani alitoa wazo wa kwanza kusema Chama tumpunguze? Nasikia ndo anatafutwa na akigundulika ofu.
Lakini ujue DC kwenye hizo fimbo 100 usio ukapigwa kweli. Watu wanasema wanataka tarehe 3 na ndio furaha yao tarehe 3.
Ndio maana nimesema tarehe 3 tukitoka pale Isamuhyo moja kwa moja nakwenda Mburahati maji machafu na lala wa mnyama. Kila mtu anapiga fimbo moja na nyama nilizokuwa nazo mimi hizi.
DC, watu wameanza kulalamika kwamba Chama labda unasema kuna vitu alivitumia ile siku, mashabiki wa Yanga wanalalamika sana.
Sema kuna maji ya zambarau.
Kama vitu vya sawa na nyinyi tumieni. Yaani kama vitu vya kutumia nyinyi tumieni.
Wanasema ile energy dakika 120 Chama
Wewe si mtaalamu.
Ngoja nikwambie, kuna glucose za Kenya, glucose za Tanzania. Mshapata? Kuna glucose za UK ambao hata wenzetu EPL kule wanazitumia. Zile ni glucose. Ukitia kwenye maji unaona kama anabadilika rangi. Nyinyi mnahisi eti makombe yale. Sio makombe yale, ni maji ya glucose.
Watu
Mimi mwenyewe nimekunywa. Umeona nilivyozunguka na Alikiba, energy nilivyokuwa naipata. Unakunywa ile ni glucose inarudisha sukari.
sio kombe.
Sio kombe lile.
Jana nilikuwa na tajiri. Watu wanasema mbona basi alifiki. Nilikuwa na tajiri pale.
Nani? Jo, kuhusu basi. Niwaondoe shaka ndugu zangu. Niwaondoe shaka. Kwanza linatangulia basi la kampuni ya Jayrutty. Hilo basi lenyewe hatari. Linakuja. La Simba nimeliona na video ilikuwa inaonyesha basi linavyoingia.
Iriza.
Sasa linaitwa nini?
Iriza.
Sasa hilo Iriza hilo.
yaani bala
He Mungu wangu.
kama umeliona ni kabisa.
Mungu nipe uhai. Mungu nipe uhai. Yule Jose Rwegasira yule mkurugenzi wa Jayrutty. Jayrutty yule Rwegasira yule mtoto wa Kihaya yule. Sijui hela anatoa wapi yule mshenzi. Ile Irizar 0 kilomita.
Anakuchanganya.
Mabega Mwijaku.
0 kilomita, hakuna Afrika Mashariki alonunua Irizar 0 kilomita.
Kwa kina Chama wanapanda 0 kilomita.
Nisikilize kwanza, litatangulia lile la kampuni ya Jayrutty, lenyewe ni kama la Azam.
Sasa hilo la Simba inakuwaje?
La Simba linakuwaje?
Mungu wangu, Mungu nipe uhai mrefu. Mungu nipe uhai mrefu. Nikae karibu na huyu Mhaya, Rwegasira, mkurugenzi Jayrutty. Mungu niweke naye karibu huyu mtu huyu. Ana kitu. Ana kitu, ndoto zangu zitatimia kwa huyu mtu. Yule mshenzi ana hela yule.
Na wao wanataka kununua kule.
Siwezi kununua, hela sina kununua.
Kule Jangwani wananchi.
Kule wakiamua nanunua. GSM simchezee. GSM ana hela.